Habari ndugu yangu mpendwa kabisa, leo hii tumeweza kupata habari nzuri au breaking news juu ya Jimbo Katoliki la Morogoro kupata askofu mpya. Baba Mtakatifu Francisco amemteua Monsinyori Lazarus Vitalis Msimbe kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Jimbo hilo lipo nchini Tanzania. Kabla ya uteuzi huu, Monsinyori Msimbe alikuwa ni msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Itakumbukwa kwamba askofu mteule Lazarus Vitalis Msimbe alizaliwa tarehe 27 mwezi Desemba mwaka 1963 huko Homboza, Jimbo Katoliki la Morogoro. Baada ya masomo yake ya msingi na sekondari, alijiunga na masomo ya falsafa kwenye seminari kuu ya Kibosho ulioko Jimbo Katoliki la Moshi. Baadaye aliendelea na masomo ya taalimungu seminari kuu ya Segerea iliyoko Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baada ya majiundo yake ya kitawa tarehe 8 mwezi Desemba mwaka 1987 kwenye sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, akaweka nadhiri zake za daima na hatimaye kupewa daraja takatifu la upadre mnamo tarehe 21 mwezi Juni mwaka 1998. Askofu mteule Msimbe aliendelea na masomo ya juu kwenye chuo kikuu cha Heythrop College huko London, Uingereza na kujipatia shahada ya uzamili katika sheria za kanisa kutoka katika chuo kikuu cha Uingereza. Baadaye pia alijiendeleza na hatimaye kujipatia shahada kwenye sheria za kimataifa kutoka katika chuo kikuu cha West England kilichoko Bristol, Uingereza. Baada ya kurejea nchini Tanzania, alipangiwa utume wa kuwa ni mlezi wa wapostulanti na wamanovisi wa shirika la Mungu Mwokozi maarufu kama Wasalvatoriani. Kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2012 alichaguliwa kuwa padre mkuu wa kanda ya shirika la Mungu Mwokozi nchini Tanzania. Baada ya kumaliza muda wake wa uongozi, ameendelea kuwa ni mlezi wa shirika kimataifa katika nyumba ya malezi yaani Mater Salvatoris iliyoko Jimbo Katoliki la Morogoro. Tarehe 13 mwezi Februari mwaka 2019 aliteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco kuwa ni msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Tarehe 30 mwezi Desemba mwaka 2020 akateuliwa tena kuwa msimamizi wa kitume yaani sede vacante ad nutum Sanctae Sedis, Jimbo Katoliki la Morogoro. Yaani kama msimamizi wa kitume alikuwa anawajibika moja kwa moja na Vatican katika masuala yote ya uongozi Jimbo Katoliki la Morogoro. Tunawapongeza sana waamini wa Jimbo Katoliki la Morogoro kwa kupata mchungaji mkuu wa jimbo. Wakatoliki wote na watu wote wenye mapenzi mema wanafurahi pamoja nanyi. Tuendelee kumwombea askofu mteule afya njema na utume mwema atakapokabidhiwa na Mama Kanisa.
Tumsifu Yesu Kristu.